Karibu mtazamaji wa Mafoto Media popote pale ulipo, langu jina ni Juliet Innocent. Karibu ndani ya Corner Kick, na leo tutaangazia tetesi ambazo zinaendelea ndani ya ulimwengu wa kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, basi nikwambie unachelewa sana. Gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Kutokana na taarifa kuendelea kusambaa mitandaoni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga raia wa Ivory Coast Pacome Zouzoua kuomba kuondoka klabuni hapo, ikidaiwa kuwa amepokea ofa kutoka Azam FC, Farabati ya nchini Morocco, Kaizer Chiefs pamoja na timu ya Al Ahly ya nchini Misri. Dominiki Salamba, mtangazaji na mchambuzi wa michezo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Dominiki Salamba, mtangazaji na mchambuzi wa michezo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba Pacome is staying. Salamba ameandika kwamba mpaka sasa Zidane wa Afrika Pacome Zouzoua amefikia makubaliano na kuongeza mkataba ulioboreshwa vipengele vya maslahi binafsi pamoja na mshahara ndani ya kikosi cha Yanga. Pacome ameuambia uongozi wa Yanga kuwa anafurahia mazingira ya kazi na utulivu ulioko nchini. Za chini ya kapeti, Pacome baada ya kusaini mkataba anatarajia kununua kiwanja nchini moja na kuanza ujenzi wa makazi ya kudumu. Baada ya shirikisho la mpira wa miguu la kimataifa FIFA kuifungulia usajili klabu ya Yanga Africans, afisa habari na mawasiliano wa timu hiyo ALIKAMWE amesema nchi pamoja na dunia itaanza kutetemeka tarehe 1 mwezi wa 7, kwani ndipo wataanza kutangaza usajili wa wachezaji wapya.
Kazi ndio imeanza she. Tumewaambia tarehe 1. Ikifika tarehe 1, maana sasa kidogo nchi kama imepoa poa. Napata message nyingi watu wananiambia mwenyekiti nchi imepoa poa kidogo. Watu wanatambulisha. Nimesikia kwa mtu anaitwa Debora sio amekuja. Yaani kuna wachezaji wa ovyo ovyo wanaingia kwenye ligi yetu. Nimesikia taarifa sio kama ni kweli kwamba kuna mtu anaitwa Debora ameingia kwenye ligi yetu.
Amekuja.
Kwa hiyo sasa watu wanaambia sasa mheshimiwa unakaa kimya sana. Kina Debora nao wanakuja hapa. Tutapokea vitu vingine vya ajabu zaidi. Hebu toka uzungumze. Kwa hiyo nimewambia Watanzania Julai mosi ndio siku ya nchi kuchangia. Hawawezi kukaa timu mbovu kwa muda mrefu. Anaweza kuvumilia kwa muda lakini sio kwa muda mrefu. Kiwango chake Chama, ndoto zake ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Anafikia wapi hizo ndoto kama kila siku mnakuwa mwaka robo mwaka robo mwaka robo, lazima naye ajiongeze. Kwa hiyo sijui mkataba wake, lakini najua ipo siku Chama ataondokana na hizo fedha. Yanga ni timu bora zaidi hapa Afrika Mashariki na
Ali aliyasema hayo jana katika hafla ya kutoa msaada kwa watoto wenye mahitaji maalum iliyofanyika jana katika shule ya Patandi Secondary School chini ya taasisi ya Ashraf Hakimi Foundation kwa kushirikiana na GSM Foundation. Ikumbukwe Ashraf Hakimi, nyota wa Morocco anayekipiga katika klabu ya PSG ya nchini Ufaransa, yuko nchini kwa mapumziko wakati ambapo ligi zimetamatika. Katika hafla hiyo, Hakimi alisema kuwa ni mara yake ya kwanza kufika nchini Tanzania na ni mara yake ya kwanza kufanya chati nje ya nchi yake ya Morocco. Ulikuwa nami Juliet Innocent ndani ya Corner Kick, hadi wakati mwingine, bye bye.